Katika kukabiliana na uhalifu katika viwanja vya ndege, ikiwemo uingizaji wa madawa ya kulevya na kemikali ambazo zimepigwa marufuku, leo hii jeshi la polisi kikosi cha uwanja wa ndege wamepokea mashine maalum kwa ajili ya ukaguzi wa mizigo ambayo itasaidia kuzuia kwa kiasi kikubwa uingizaji wa dawa za kulevya na vitu vingine ambavyo ni hatari katika taifa letu. Huyu hapa ni kamanda wa viwanja vya ndege akizungumzia juu ya kifaa hicho chenye thamani ya zaidi ya milioni 100.
Ndugu waandishi wa habari, mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Jeremia Shila, ni kamanda wa kikosi cha viwanja vya ndege Tanzania, ambao makao makuu ndio yako hapa uwanja wa Julius Nyerere International hapa Terminal 1. Leo tulikuwa na balozi wa Uingereza, ndugu David Concar, ambaye alikuja tukiwa na mwendelezo wa ushirikiano kati wa jeshi la polisi pamoja na ubalozi wa Uingereza. Ushirikiano huu umeanza muda mrefu sana, ambapo huwa tunashirikiana katika maeneo mbalimbali, kwa mfano ya mafunzo, capacity building ya vijana wetu askari ambao wanahusika na ukaguzi wa mizigo, lakini pamoja na ufuatiliaji wa abiria. Lakini vile vile tuna ushirikiano kwenye maeneo la vifaa. Wamekuwa wametupatia vifaa ambavyo vinatusaidia sana, vifaa vya kisasa ambavyo vinatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunazuia makosa mbalimbali yanayotokea hapa kwenye viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege vyote hasa vile vya kimataifa cha Julius Nyerere, kiwanja kile cha Kilimanjaro, KIA, pamoja na uwanja wa Zanzibar. Wote huko kuna mafunzo, askari wamefunzwa na vifaa vimetolewa, na nawashukuru sana ubalozi wa Marekani, ubalozi wa Uingereza kwa kuendelea kutupa ushirikiano huo. Sasa leo balozi wa Uingereza alikuja kutoa msaada wa kifaa ambacho kinaongeza nguvu katika eneo la ukaguzi wa mizigo. Waandishi muelewe kwamba mwanzo tulikuwa na idara yetu tu ambayo ilikuwa inahusika na ufuatiliaji sana wa abiria, mambo ya profile pamoja na targeting ya abiria. Lakini sasa tumepanua wigo, tunafanya sasa profile na targeting kwenye mizigo huko kwenye cargo. Sasa kwenye eneo hilo sasa tayari vijana wetu walishapata mafunzo, ofisi zimeanzishwa, wametusaidia ubalozi wa Uingereza kutengenezea ofisi ambayo ni nzuri tu, wametuwekea na vifaa kama kompyuta na laptop kwa ajili ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo leo sasa alileta kifaa ambacho ni cha muhimu sana kwa ajili ya kuongeza uwezo wetu wa ukaguzi wa mizigo katika viwanja vya ndege. Kifaa hiki kinaitwa Agilent device. Agilent device ambacho kweli ni kifaa chenye thamani kubwa sana na zaidi ya shilingi milioni 130. Kwa hiyo ni kifaa chenye thamani kubwa, tunawashukuru sana ubalozi wa Uingereza kwa huo msaada. Sasa baada ya kupata hicho kifaa, tunategemea sasa utendaji wetu na uwezo wetu wa kuweza kukabiliana na madawa ya kulevya pamoja na makosa yanayoendana na hayo utaongezeka. Utaongezeka kwa sababu sasa tutakuwa na vifaa vya kisasa vya kuweza kudetect badala ya kutumia tu macho ya kawaida au badala ya kutumia vile vifaa vya mwanzo ambavyo vilikuwa na uwezo mdogo. Kwa hiyo sasa tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kudetect madawa ya kulevya na chemicals zingine ambazo zinazuiwa na sheria kwenye viwanja vyetu vya ndege, hasa viwanja hivi vya kimataifa kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzo. Kwa hiyo ndiyo hafla ilikuwa ina maana hiyo, na nilimshukuru balozi kwa niaba ya mkuu wa jeshi Afande Camillus Wambura kwa msaada huu ambao ametupatia, ambao utaongeza ufanisi wa utendaji wetu.
Wa kazi.